My brother pia tunafahamu ye ni miongoni mwa wafanyakazi ambao wanafanya kwenye kituo cha Wasafi Media. Brother, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Tuko vizuri ndugu yangu.
Kama fresh.
Tuko poa. Kwa sababu siku nyingi hatujafanya interview pia, kwa mtu ambaye akitaka kucheck sasa hivi Instagram anakupataje?
Anapatikana kwa jina la Instagram Juma Msafi underscore.
Ila sisi J tuishi nao tu kama washikaji huko mtaani. J tuishi nao kama kina Victor hivi.
Ashikaje tu je, yeah, yes.
Mambo anasemaje lakini?
Fresh.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Hivi kwa sababu tunafahamu watu wengi walikufahamu kwa sababu ya ukaribu wako wewe na Harmonize kama kaka yake. Umeona, na baadaye tukawa tuone kabisa ile mkizungumza na nini, of course ni washikaji pia. Unadhani mpaka sasa hivi bado tunazungumza na Harmonize?
Mbona napiga story tu.
Anazungumza vipi Wasafi kuhusu?
Wasafi si ndio chama lake babu. Yeah.
Jana ilikuwaje ulivyoona Harmonize na Diamond walivyokutana Ikulu jana?
Jana
Tuliona kuna picha ama video zilisambaa kwa wawili, yeye na Diamond, na watu wakaanza kusema kwamba inawezekana sasa zile misunderstanding ambazo zilikuwa zinazungumza toka zimeisha. Kwa upande wako wewe kama brother ambaye kakake na Harmonize, ulivyoziona zile, uli feel vipi hasa?
Nilifeel fresh, ni hali ya kawaida kwenye maisha, si unajua. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida tu, si kitu cha kushangaza sana kwamba imekuwa hivi hivi. Kama ukijua kwamba Hamo yule ni kama yule ni kaka yake. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Yeah.
Kuna wengine ambao wanaona kama Harmonize kama imetake muda mrefu sana. Unakumbuka kipindi kile Harmonize anashuka airport alizungumza siwezi kumpa mkono Diamond na vitu vingine kaa hizo. Wewe ulikuwa unazisikia zile pale. Jana umeona yeye mwenyewe kamfuata Diamond na akaweza kumpa mkono. Unahisi ni kipi hasa ambacho kimesababisha hapa katikati mpaka jamaa akaamua kurudi?
Amna, unajua mtu kuna sometime mtu unakuaga yani hata wewe mwenyewe siku unaweza ukatoka nyumbani ukawa uko sawa, si unajua ile. Kwa hiyo vile ni vitu vya kawaida, kuongea sio ndo vitendo, umeelewa sijui. Kwa hiyo hali ile ni hali ya kawaida kwa binadamu. Binadamu sometime, kila binadamu hajakamilika ujue. Kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo kama alikuwa anaongea vile sijui nini nini, yani tuseme tu kila binadamu yani vinakujaga tu vile. Sometimes hata mimi naweza kuja kazini sometimes siko sawa nini, hata mtu yani anaona anamzingua tu pasipo na sababu ya msingi, alafu nikikaa nikijiuliza sema ah, jamani nimemzingua. Juzi tu sijui unaona Irene Uwoya. Irene Uwoya mshabiki wake ameomba tu nani picha sijui akamkatalia nini. Ndio si unajua mshabiki wake, lakini akaenda akajiuliza mpaka anamwomba msamaha mshabiki, unaona. Sometimes kuna mtu anatoka nyumbani yani anakuwa hayuko sawa, umeona sijui. Kwa hiyo chukulia tu issue za kawaida. Yes.
Kuna wengine ambao wanafikiria, tunafahamu wewe na Harmonize ni watu ambao ni family kabisa since day one, imetoka sehemu moja pia. Umeona? Kuna wengine ambao wanajiuliza kwa nini hasa wewe tunakuona upande sana wa Wasafi na sio upande wa Harmonize?
Amna, wewe unaniona upande wa Wasafi kwa sababu ndio ofisi yangu, kwa kila muda unaniona. Maona sijui kwa kila muda unafanyaje? Unaniona. Kwa hiyo hivyo vitu usichukulie, yani vitu vya kawaida tu, unaona sijui.
Unaishi siku moja labda Harmonize uone anarudi Wasafi kwa ajili ya kufanya kazi?
Hapa si nyumbani kwake? Hapa ndio alikokulia. Wewe usingemjua Harmonize bila hapa Wasafi. Ushanielewa? Yesu liko wazi.
Ya kweli?
Wewe usingemjua Harmonize bila Wasafi.
Kweli.
Hapa ni kama nyumbani. Yeah. Hapa ni kama nyumbani. Yeah, na kama Harmonize ameamua kurudi nyumbani ni kawaida tu. Yeah, nakaribishwa si nyumbani bwana. Hali ya kawaida. Na of course kaka yake, bosi wake, kilo safi tu anaga noma yani. Si unajua hiyo. Yeah, kwa hiyo wewe umeona wewe mwenyewe fresh fresh.
Naomba
Alafu wakaja si unajua ile. Kwa hiyo kuna kitu tunaua au tunafanyaje?
Niona wamekuwa wananongonezana pale.
Kwa hiyo bwana jambo, kwa hiyo yule mtu na kaka yake, mtu na bosi wake, kwa hiyo vitu vya kawaida. Kwa hiyo msishangae sana. Yeah.
Watu watulie, vitu vingi vizuri vitakuja.
Vitu vingi vinakuja.
Ndio.
Ulitegemea kwamba Diamond ingekuwa ni rahisi kumpokea kwa namna alivyompokea, na ukikumbuka hapo nyuma Harmonize alishazungumzaga vitu vingi kipindi anashuka airport kutoka Marekani. Ulitegemea kwa Diamond ingekuwa ni rahisi tu kuchukulia simple hivyo ya yes, yani nitaka kujua.
Nitegemea kwa sababu najua mtu asiyomjua Diamond anaweza kumchukulia mtu ambaye sijui mtu wa namna gani. Lakini yule mwamba nasema kabisa hiyo Ramadhani. Yule mwamba anaga conflict sana yani sijui kubishana utaki wewe tu. Yani huko ashavuka. Ushanisoma sijui. Yani yule mtu ambaye aliyonyooka. Mimi nilitegemea kwamba yule mwamba akikutana yani fresh tu anaga noma.
Siku akikutana.
Umenielewa sijui. Kwa hiyo mtu aliyeko nje anaona kama sijui nini, lakini huwezi kupindua kwamba bila Diamond Harmonize asingekuwepo. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo hata yeye Amo anajua kabisa kwamba mimi fulani kwa mtu fulani, umeelewa sijui. Mama anakunjuka tu anaga noma.
Kwa hizo sifa tumpe Mwijaku kuwa yeye ndo aliyewapatanisha kama alivyodai jana. Alifanya exclusive akazungumza kwamba yeye ndo chanzo cha watu kuzungumza.
Fanikisha. Mwijaku kaifanikisha ile.
Bro, unajua wale wenyewe na Mwenyezi Mungu kawabariki, Bwana wakutane hivyo hivyo. Tuseme Mungu tu. Unajua Mungu ndo kila kitu bro. Binadamu sisi tunafuata tu. Ushanielewa? Kwa hiyo hivyo vitu
Kwa Mwijaku ni kama anajipalilia hivi.
yani kwamba ni sijui tusemaje, sijui. Wao wameamua. Si mtu na bosi wake au mtu na mdogo wake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Umeelewa sijui. Kwa hiyo hivyo.
Nani kajishusha hapa? Harmonize au Diamond? Nani kajishusha kwenye nani? Kwa namna unavyoiona wewe ambaye aliamua bana, hebu ngoja tu tukalimalize hili.
Jishushe. Yani hakuna mtu ambaye amejishusha. Wote wamekuwa sawa tu kwa sababu mtu na mdogo wake. Wewe ukiwa kakaangu mimi lazima nakuja kwa bro vipi? Fresh sijui nini nini. Si unajua ile. Au mdogo wangu vipi inakuaje? Si unajua? Yale ya kawaida tu rafiki yangu.
Hivi unahisi kwa nini hasa nimekuwa nikiona sana hii watu ambao Harmonize ameanza nao kwenye kazi wengi wamekuwa wakitoka. Nimeona jana DJ 7 alipost akaandika kuwa if you can't beat them join them. Yaani akimaanisha kwamba wewe kama huwezi mtu kumpiga ama kumshinda basi jiunge naye. Unahisi bado kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya watu ambao wamefanya nao Harmonize kazi? Kwa nini kwa inatokea hii?
Hizo mimi siwezi kulijua. Unajua kila binadamu ana siri yake ya maisha. Kwa hiyo mimi kwenye kazi zao mimi sijashiriki. Kwa hiyo sijajua. Umeelewa sijui. Yule kama alikuwa ni bosi wao. Unajua kuna vitu ambayo watu wanaweza wakashindwana kwenye biashara. Unaona eh? Kwa bwana mimi nimekushindwa hivi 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 hivi. Hivi inatokeaga, hakuna mtu asiyojua. Kwa hiyo mimi sijajua kwamba wao wameshindwana nini au kuna nini. Kwa hiyo mimi ili siwezi, no comment kwa kifupi, sijajua kwamba hili ilikuwa hivi, hiyo mimi sijajua.
Vitu vingi unavifahamu vya Harmonize, wewe unamfahamu Harmonize.
Yeah.
Ni mtu wa namna gani hasa pale anapokuwa anakosana na mtu mwingine? Ni mwepesi kurudi kwa kiasi hicho? Unadhani ni kwa nini hawa watu wengine wanakuwa ni ngumu sana kurudiana nao kama kina Chibaba hivi na watu wengine baadhi ambao wamepita pale Konde Gang?
Yani kurudi kwa mtu ni maamuzi ya mtu bro. Yeah, kurudi kwa mtu ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo kama sehemu wewe hutaki kurudi, huwezi kurudi. Hawezi kukulazimisha mtu babu. Anakulazimisha vipi mtu? Umeelewa sijui? Hawezi kulazimisha mtu kurudi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaona hapa pananifaa, hapa panifai. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unajua maslahi yako wewe mwenyewe. Ushanielewa sijui? Hivyo.
Unategemea kipi hasa sasa baada ya hii kutokea sasa hivi? Unadhani beef kati ya watu wawili ndio itakuwa limekwisha ama unadhani misunderstanding itaendelea kama kawaida? Sababu Harmonize amekuwa ni mtu wa kwanza ambaye amekuwa atoa sana hizi nyimbo jembe na nini.
Wewe unaponizungumza bifu inakuwa sielewi bifu la namna gani labda.
Tunavyoviona mtandaoni kujibishana maneno.
Amna vile mbona vitu vya kawaida jamani. Vile mbona vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida. Si complicate sana vitu, vile vitu vya kawaida tu kwenye maisha. Yeah.
La mwisho kwa Harmonize unamwambia nini hasa kama kaka?
La mwisho namwambia aendelee kukomaa na ubinadamu unapokuwa ndio unakuwa vile. Yaani usijifanye yani mjinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi unakuwa uko yani kama ilivyotokea vile fresh na noma, yule ni kaka yake, bosi wake, unaona. Kwa hiyo enjoy hivyo mpaka leo bosi wake mbona ameposti fresh tu, au hujaona kwenye Insta story yake kwamba nani watoto wa Kizimka, mama Kizimkazi, umeelewa vile fresh, yani kwamba anaga noma.
Mkaze.
Umeelewa? Kwa hiyo enjoy nini fresh, maisha yafanyaje? Yaende. Ndio inavyokuwa, yani binadamu unakuwa vile. Umeelewa sijui.
Lakini kwa maana hiyo unataka kumaanisha kwamba Harmonize kuna namna aliteleza kwa yale maneno aliyokuwa anaongea.
Kila binadamu, jamani nikwambie, kila binadamu ana mapungufu yake. Hakuna binadamu ambaye aliyokamilika. Hata mimi mwenyewe. Unaona? Unaona hii interview naifanya hii. Kuna sehemu nyingine inawezekana nimeteleza. Umeelewa sijui. Sio kwamba yote nimeyapatia. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Umeelewa, lakini uhalisia ndio unavyokuwa. Kwa hiyo kama imekuwa hivi, yani fresh, hakuna noma. Ndio maisha yanavyokuwa, muziki wa Tanzania ufanyaje? Uzidi kukua, au unasemaje? Yeah.
Brother, mimi nashukuru kwa wakati wako.
Ah, sawa, haina shida.